Mpenzi mtazamaji wa Mwana Africa TV, tuko hapa ndani ya msitu wa Vikindu, hifadhi kabisa ya Kazimzumbwi. Lakini kuna tukio ambalo linafanyika leo hapa la kijasiriamali. Tunaona kuna somo na mwari wake, lakini pia kuna kitu kingine pale kama ujasiriamali out. Lakini tuko na Madam Brembo ambaye ndio msimamizi mwenyewe wa hili jambo ambalo linaendelea hapa. Mambo vipi madam?
Poa kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Nyama mwingi.
Ah, kama kawaida.
Madam Brembo. Kuna watu ambao labda hawajawahi kukusikia kukuona leo hapa. Hebu jitambulishe kwanza aweze kufahamu vizuri Madam Brembo wewe ni nani kwenye hii hapa somo na mwari wake.
Okay, naitwa Asnat Hamis Masud Mselem ama wengi wanapenda kuniita Naswiat Brembo. Brembo ni kampani yangu, yani Brembo maana yake ni urembo. Mimi katika Somo na Mwari naweza nikasema ndiyo CEO wa Somo na Mwari ama rais wa Somo na Mwari.
Rais wa somo na mwari wake. Bwana, tulishazoea kuona masomo na mwari, kuna somo mambo ya kufunda funda haya bwana, kufunda kumfunda mwanamke, kumfunda binti, lakini pia kuna mwari. Hii hapa hii somo na mwari kwa wewe labda yani inatambulika kama kwenye mambo kama hayo ama kuna kitu kingine ndani yake?
Somo na Mwari hii naweza nikasema wengi wanaelewa ama wana tamaduni katika familia zao ama koo zao. Kwa hiyo katika tamaduni ya watu wa pwani huwa tunaita somo ama nyakanga ama kungwi. Kwa hiyo kuna anaanza kwanza
Nyakanga.
nyakanga, anafuata kungwi, anakuja somo, alafu anakuja mbeba vihendo. Hiyo ni katika mambo ya
Haya mambo ya kipwani pwani haya. Mambo ya mila au kipwani pwani?
hizo ni mila za Wazaramu, hata wa baadhi ya makabila ambayo yako pwani.
Tanga ipo hiyo.
Yes, sijajua sana kwa sababu mimi ni Mzaramu. Kwa hiyo watani zangu Wadigo wanayo kwa sababu ndo mambo yao hayo, mambo ya somo. Kwa hiyo tunaposema nyakanga ni mkubwa, yani ni kwamba mimi sijawa somo kama sijapita kwa nyakanga wangu akanieleza maana, kwa sababu wengi tunaamini ili uwe somo labda ni mtu ambaye unajua vitu vingi, lakini uongo, somo hajui vitu vingi. Nyakanga ndo mwenye kujua vitu vingi.
Sasa kwa nini somo ndio anasimama kama somo yeye kama yeye? Kwa nini Nyakanga na wari wake?
Na siku zote unajua anaweza akatambulika waziri mkuu zaidi kuliko rais. Ushaelewa hiko kitu eh? Rais yupo, lakini kutokana kwenye harakati anaonekana labda waziri mkuu zaidi. Kwa hiyo watu wote picha wanatambua ni nani, ijapokuwa kuna rais nyuma.
Rais nyuma yake. Hebu twende sasa kwenye hii cost yako.
Kwa hiyo kwenye hii Somo na Mwari ambayo mimi nimemaanisha, ndio maana kwanza nikakutafsiria kuna nyakanga, kuna kungwi, kuna somo, kuna mbeba vihendo. Huyu nyakanga alimkabidhi madaraka kungwi kwa sababu yeye ndo mkubwa, akampa elimu huyu, huyu akampa elimu huyu, huyu akampa elimu huyu. Kwa hiyo hapa mwari tunamaanisha ni mbeba vihendo, yani mpokea maana wa mwisho.
Aha, kwa maana hiyo sio mwari kama mwari wa harusi huyo.
Yani huyu sio mwari wa harusi, huyu ni mpokea maana.
Ah.
Ndio maana somo nimesimama mimi, ndo somo nimesimama kumuelewesha mwanamke, kwa sababu sikutaka kusema mwanamke sijui na nini.
Wewe ndio somo.
Unajua hii mwanamke zishasimama nyingi. Kwa hiyo mimi nikaamua kusema somo kwa sababu ni muelekezaji. Lakini huyu mwari wangu ambaye ndo mbeba vihendo wangu, niko katika kumfundisha nini afanye, lakini siko kwenye kimapenzi ambayo watu wanaielewa wao.
Hapo sasa.
Mambo ya chumbani hapana.
Mambo ya kumwambia mtu usije kaachwa na mume wako.
Sisi hatuko huko kwa sababu mada za mapenzi zishaongelewa na watu wengi. Ila kwa nini nimeita Somo na Mwari? Wanawake wengi wa Kitanzania ukimwambia kwamba mwanamke mmiliki au mwanamke nini, yani hujamvuta sana, hajakuelewa.
Kama hajaelewa fulani.
Ila ukimwambia somo, akili yake ina tune, naenda kwa somo, ina maana naenda kufundishwa namna ya kukaa na mume, sijui naenda kufundwa.
Pelekea naenda kufundwa.
Kwa hiyo mimi nilijaribu kuchukua akili ya baadhi ya wanawake wa nchini kwangu, nini wanachopenda.
Fundaji.
Asidanganye mtu. Mwanamke wa Tanzania ukimwambia mimi ndo somo naweza kukuelekeza namna ya kuishi na mumeo, sijui nini na nini nini nini, yani zile bla bla ukizipiga nyingi anakufuata. Hali ya kuwa wewe saa nyingine ndoa yako inapumulia gesi, alafu ukaenda kaonyeshe wenzio.
Tiani.
Kwa hiyo nilijaribu tu kuangalia akili za wanawake wa Tanzania, nini wanapenda. Wanapenda zaidi kuelekezwa vitu kuhusu waume zao.
Kwa hiyo niliwavuta kwa design hiyo, nikapita kwenye mstari huo kwa maana ya kuwaelekeza mambo mbalimbali, hususan ujasiriamali, kujithamini, kujipenda na hata kujitambua wao ni nani.
Ukapitia kwenye mstari ule pale.
Kwa sababu shida tuliokuwa nayo hapa Tanzania, wanawake wengi hawajataka kujikubali wao ni kina nani. Kwa hiyo nilitumia hii somo na mwari ili kuweza kumpa mwanamke ujasiri, ajiamini yeye ni nani, ana thamani gani na anatakiwa kwenda kwenye misingi gani ya Kiafrika ili aweze kutengeneza kipato. Kwa sababu mimi nimeinua sana wanawake kwenye
Na umefanikiwa kwenye hilo hapo.
nimefanikiwa kwa sababu mwanzo nilitumia lugha mbalimbali. Ndio kama nilivyokuambia mimi ni Mzaramo.
Mna mambo, mna maneno mengi sana.
Wakati naingiza hii somo na mwari nilikuja na slogan inaitwa vanga mguu vumbi.
Panga mguu vumbi. Yaani
Ukimwambia mtu vanga mguu vumbi unamaanisha kwamba yale mambo ya zile ngoma zetu za asili asili, zile ngoma zetu za asili asili. Akamwambia leo kuna vanga kule mguu vumbi. Yeye anakuja akizania kwamba kuna ngoma, ama anakuja anakutana na elimu ya ujasiriamali.
anakutana na lingine.
Kwa hiyo tulienda na slogan hiyo ya vanga mguu vumbi, nikatengeneza magrupu ya WhatsApp ambayo niliyaita hivyo hivyo vanga mguu vumbi, watu wakajaa wengi, kila mtu akijua kwamba hapa leo tunaenda kupewa mada za waume zetu. Lakini
Vitu ambavyo wanavipenda hivi.
walivyoingia kule wakakuta mada ni kitu tofauti, yani wakapenda kwa sababu niliwatengeneza kwenye hali ya kujiamini, na wengi nashukuru, naweza nikasema nina maelfu ya wanawake nyuma yangu ambao wananiamini, wananipenda na wananisikiliza. Na hata unajua wengine ukitaka kuona umefanikiwa, angalia kwenye zile tipu unazopewa, zawadi. Unakuta mtu hata umjui, zawadi yangu ya mfano hii dhahabu nilovaa nimeletewa zawadi.
Hii hapa ina thamani kubwa hii.
Ehe.
Ama ni zawadi ni zawadi.
Maybe. Ina thamani kubwa kwa sababu dhahabu tunaijua ilivyo na pesa nyingi. Ni hawa hawa ambao ni wari wangu ambao nimeamua wamekubali somo.
Wamekubali somo.
Ndio.
Wanakupataje? Wanakupataje wewe kuanzia kwenye mitandao ya kijamii ama kuna njia gani wanaweza kujoin na wewe waweze kuingia kwenye somo na mwari wake?
Mimi ukitaka kunipata sana, mimi mtandaoni bwana, mimi ni mtu ambaye huwezi kunikosa Instagram siku nzima.
Yaani 24 hours.
Nitafute kote, si 24 hours, lakini ndani ya ile 24 masaa matano manne huwezi kunikosa. Utanikuta na Instagram natumia Naswiat Natural Brembo. Ukiandika Brembo zitatoka Brembo nyingi, lakini uzuri kwamba mimi kampuni yangu ni ya vipodozi, kwa hiyo imebeba mawakala. Ehe, sasa wale mawakala wangu nao pia wanatumia Brembo Brembo Brembo. Kwa hiyo unaweza ukanikosa mimi ukampata katibu wangu, huyo hapo dada.
Yuko hapa.
Yes, katibu wangu
Uko vizuri. Kufunda eh? Katibu ushafundwa ni? Mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Katibu jina nani?
Mimi naitwa Lucy Nkinga.
Instagram?
Instagram natumia Kerry Brembo, Kariakoo Posta.
Ile Brembo. Kwa hiyo ofisi ziko?
Ofisi kuu ziko Magomeni, lakini tuko Tanzania nzima. Yes, natumia Instagram Naswiat Natural Brembo, situmii Facebook.
Hauna Facebook.
Ninayo lakini siitumii kiukweli.